Kwenye kanisa mojawapo la Kipentekoste linaitwa CFC hapo Nzuguni Boda. Kwa hiyo tunakuwa na utaratibu huu wa kusema ngoja tutembelee tuone ndugu zetu.
Tunashukuru sana na tunawakaribisha sana.
Tunashukuru sana, hongereni kwa huduma nzuri.
Asante.
Wito huu mnaofanya ni mzuri sana. Yaani kwa kweli Mungu awabariki sana. Kazi yenu sio bure, mtalipwa. Maana tunajua kabisa kwamba mnapokuta mnatoa muda na nguvu na akili na maarifa katika hili mnalolifanya ni sehemu ya Injili. Sababu wakati mwingine tunafikiriaga Injili ni kushika Biblia na kuwafungulia watu Marko 4. Kwamba mtu asipofungua Marko 4 hajahubiri jamani. Kumbe hata hicho unachokifanya hapo ni Injili. Ni Marko 4. Alafu sasa hicho ndo ambacho Paulo anatuambia, wewe unionyeshe imani yako, mimi nitakuonyesha matendo. Alafu tuone chenye nguvu katika imani ni kipi. Unakuja kugundua anasisitiza kwamba kama una imani basi dhihirisha kwa matendo, maana usipodhihirisha kwa matendo hilo ni debe tupu, hamna kitu. Kwa ninyi mnaofanya kwa matendo mnafanya sehemu kubwa sana ya imani.
Sawa, tunashukuru.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Tumekuja muda ambao tunasema ni muda mzuri, ni wa mapumziko, kwa hiyo mtusamee.
Ni mzuri kweli, maana wote tupo. Hata sisi tumepumzika hapa, tunaona tunapiga stori nini.
Jamani, Mungu awabariki sana. Yaani mbarikiwe sana sana.
Na nyewe mbarikiwe sana kwa
Tumefurahi. Mimi ni mara ya kwanza kufika humu. Kwa hiyo nimebarikiwa sana namna ambavyo mko, namna ambavyo mmeendelea kuyatunza mazingira, namna ambavyo mmeendelea.
Nakutana
Anabembea. Ambia
Bana.
Hapa niambie bana, kwa nini unampenda Yesu? Hebu niambie, kwa nini unampenda Yesu? Ametuunda. Jamani, ameongea pointi nzuri. Yesu anatulinda. Kumbe wewe ndio maana una ngozi kama ya kwangu. Una akili sana.
Kwa sababu alikufa msalabani kwa ajili
Ndio aliyekufa msalabani. Kumbe aliyekufa msalabani sio babangu, ni Yesu. Na yeye mpigieni makofi. Na wewe mrefu kama mimi. Ndio sababu hiyo hiyo moja. Mwingine nani? Naona mpende mkale wa mimi. Aha. Kukombolewa ni kununuliwa, sawa? Yaani ni kama tulikuwa tumeuzwa, sasa tumenunuliwa tena kwa damu yake. Sawa eh? Sawa eh? Kwa hiyo kukombolewa ni kufanyaje? Kukombolewa ni kufanyaje? Tunasikia kama mtu anaweza akachukua kiatu chake kikaenda kikawekwa kwa mtu akawa anadaiwa, si ndio? Akisema anakomboa, maana yake analipa, anachukua. Sawa eh? Jamani, Mungu awabariki sana. Sisi tumefurahi, tutapanga siku nyingine tuje muda mzuri ili tuje tupige story, sawa eh? Na nafikiri tutakuja na watoto waje wawasalimie. Si inaruhusiwa sivyo? Wasio wengi, wa wachache tu, hawatakuwa 30. Mimi nawaza 10.
Unajua juisi. Jamani, Mungu awabariki sana. Tunaomba basi tumshukuru Mungu, alafu sisi tuwaage tuwaache. Tunajua tuko nje ya muda.
Mayasa. Njoni hapa. Baby, Skola. Sogeni hapa.
Majina.
Eh? Oh, hatujataja majina. Baba, mnataka kuondoka? Mbona hujanitajia la kwako, mimi nitaje la kwangu.
Samia, uchukue baraka basi.
Oh, Mariam Kenya. Unasoma zako shule ya chekechea. Uko vizuri, hebu gonga. Ah.
Aya, kaeni mtulie.
Haya. Wangapi wanataka nitaje jina langu? Kweli? Ah. Haya, mimi jina langu ninaitwa Mchungaji Bushishi Lema. Lema. Ehe, karibu hapa na mama naye ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Anastasia Job.
Ana.
Una mwenzako pale.
Nenda Ana. Wapo Ana wawili. Wapo wawili. Ana wapo wawili.
Umeona sasa?
Haya, wao jamaa.
Ehe, karibu.
Mimi naitwa Lydia John.
Lydia.
John hayupo.
Lydia.
Lakini John yupo.
Kwa hiyo kama John yupo ni babake na huyo.
Yupo John.
Babangu si yuko wapi?
Makofi kwa Lydia.
Mimi naitwa Joseph.
Joseph.
Joseph Juma.
Kaka Juma yupo. Na Francis Joseph. Yule pale Francis Joseph.
Mimi kwa majina naitwa Benson.
Benson. Aha. Nani mwingine tumemwacha? Oh. Ah. Huyu ambaye anawachukua chukua hapo. Yeye anaitwa nani? Atuambie.
Naitwa Elia.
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 Elia yupo.
Elia yupo? Yupo wapi?
Wameshajirusha kwenye michezo.
Katika kuhakikisha ya kwamba Bwana pendo lako linafunuliwa mahali hapa kwa kila mwenye mwili. Tunakushukuru Mfalme kwa namna ambavyo wamejitoa kama unavyosema katika Warumi 12 mstari ule wa kwanza ya kwamba imetupasa sisi wenyewe kwanza kujitoa kama sadaka. Hivyo Bwana, tunaamini kabisa kabla ya vitu, mali na fedha, wapo watu ambao wamejitoa maisha yao kuwa sadaka kwa ajili ya utumishi kwa wengine. Hivyo ninakushukuru Bwana, watazame watumishi wako hawa na namna ambavyo wamejitoa kama sadaka ilivyowekwa madhabahuni. Mungu ukawakumbuke na kuwajaza mema katika maisha yao. Lihimidiwe jina lako mtakatifu. Asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya wengine wote ambao Mungu umewainua na kuwaweka mahali hapa. Tunakushukuru Bwana, wewe ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, na unasema haupendi mwanadamu ateseke. Hivyo unaufunua upendo wako na wingi wa rehema katikati ya maisha yetu. Ninakusihi na kukuomba e Mungu, ukatazame mahali hapa Bwana, ukawainue watu toka mashariki, magharibi, kusini na hata kaskazini kwa ajili ya kutenda matendo mema. Asante kwa sababu utafungua milango ya baraka na kuonyesha wema wako katikati yao. Lihimidiwe jina lako mtakatifu. Ninawainua watoto hawa Bwana mikononi mwako, watazame katika ukuaji wao kuanzia umri wa chini kabisa mpaka ule umri wa juu. Ninapowakabidhi mikononi mwako Mungu, ninaomba neema yako ikawatunze, ukamtunze mmoja mmoja Bwana, ukawatunze katika maadili, ukawatunze katika tabia na hali yao ya ukuaji wa kiroho na kimwili ikapate kwenda kuimarika. Tunajua ya kwamba kila uliyemleta duniani Una kusudi na maisha yake, bila kujali kabila, bila kujali dini, bila kujali tabaka lake. Hivyo Bwana, ninakusihi na kukuomba Mfalme, watu hawa walioko hapa wameumbwa kwa sura na mfano wako na wameletwa duniani kwa makusudi. Hakuna ambaye alikuja kwa bahati mbaya. Ukalifunue lile kusudi ambalo Mungu umewaumbia. Asante kwa neema ya ajabu. Tumepita katika changamoto na mambo mbalimbali, lakini Mungu umetuimarisha na kutufanya kuwa watu. Ukawafanye kuwa watu wa heshima, ukawape heshima ndani ya kanisa, ukawape heshima katika taasisi mbalimbali, ukawape heshima katika nchi. Baba, ninakushukuru. Ninawainua watoto hawa na kuwakabidhi mikononi mwako. Walinde, waepushie magonjwa, waepushie kila adha na uharibifu wa dunia hii, ukawatunze na kuwaweka salama. Ninakushukuru Mungu uliye hai kwa kuwa peke yako umetukuka Jehova. Libarikiwe jina lako mtakatifu. Ninatamka baraka kwa kituo hichi, natamka baraka kwa watumishi, natamka baraka kwa wote ambao Bwana wameasisi na kuyasimamia maono haya. Utukufu na heshima narudisha mikononi mwako. Wakabarikiwe watu hawa waingiapo na watokapo, na wingi wa uheri ukaonekane kwao, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunawapenda. Mbarikiwe.